Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea kujifunza kupitia mada ambayo ni mwanafunzi wa Injili. Katika sehemu hii, sehemu chache zilizotangulia tumekuwa tukijifunza aina tofauti za mafundisho. Sehemu iliyopita, sehemu mbili zilizopita tumejifunza kuhusu fundisho la Musa au fundisho la Torati, na katika sehemu hii nataka tu transition kwenye kitu kingine. Wewe sikiliza vile ambavyo tumejifunza, nenda kasome kwenye Biblia, utakuta Mungu atakuonyesha zaidi mwenyewe. Kama ambavyo siku zote najaribu kufundisha kwamba bwana wewe nenda kajisomea zaidi wewe mwenyewe, Mungu atakuonyesha mwenyewe zaidi. Sasa nakuja kwenye fundisho jingine ambalo ni fundisho mafundisho ya roho zidanganyazo. Mafundisho ya roho zidanganyazo. Nitakusomea hapa kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki, kwa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamira zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Mafundisho ya roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hayo sasa ni hatari zaidi, kwa sababu yanachukua taswira ya Roho wa Mungu. Yaani yanakuja katika picha kama vile haya ni mambo ambayo Mungu ndo anafundisha. Kwa mfano, ndoto, njozi, maono. Ukiota kuna namna mbili ambayo, au kuna sources mbili za mbili tatu, mimi nitataja mbili za ndoto, njozi, maono. Mungu huwa anawaotesha watu. Mungu huwa anawaonyesha watu maono. Mungu huwa anawapa watu njozi. Anawapa, na imeandikwa kabisa. Imeandikwa kabisa kwamba Roho Mtakatifu atawapa watu ndoto, atawaotesha ndoto. Imeandikwa kabisa. Ndio hatari iliyopo sasa, kwamba kuna ndoto za Mungu, lakini adui naye anatumia ndoto, anatumia njozi, anatumia maono, anavitumia vitu ambavyo Mungu amevitumia. Kwenye Wakorintho wa kwanza wa pili, Wakorintho wa pili nafikiri sura ya 11 ile mstari wa 3 inaonyesha kwamba huyu Ibilisi yeye kama nyota, yani kama nyota anajibadilisha naye kuwa kama malaika wa nuru. Sio kama nyota, nimekosea pale. Yani Ibilisi naye huwa anajibadilisha akaonekana kama malaika wa nuru, akiyaongea mambo kama vile ni mambo ya Mungu vile. Yani anaonekana kama ana mambo ya Mungu vile. Kwa hiyo mstari wa kutofautisha kwamba huyu ni Mungu au huyu ni Ibilisi, yani umefutika futika, ni mwembamba na umefutika, kwa sababu Ibilisi amekatiza katiza kweli kwenye ule mstari. Anawapa watu unabii. Kwa kuna manabii wa uongo, imeandikwa, wapo manabii wa uongo, na mnaambiwa mjihadhari na manabii wa uongo, kwa sababu roho zilizo nyuma ya wale manabii ni roho zidanganyazo, ni roho ambazo zina makusudi ya kuwadanganya, zina makusudi ya kuwaondoa kwa Yesu, kuwaondoa kwa Yesu. Very simple, nataka niweke very simple hii. Kuwaondoa kwa Yesu kivipi? Kuwaondoa kwa Yesu, kuto kuwaelekeza watu kwa Yesu na kuwaelekeza watu kwa watu. Ndio unabii uliopo sasa hivi. Mtu anakutolea unabii kwa ajili ya faida yake binafsi. Yaani anatoa unabii akijua kwamba utakapopokea ule unabii utatoa sadaka. Utatoa sadaka. Kwa hata hizo roho zidanganyazo zinatumia sana watu wanaojiitwa mimi ni nabii, Wanapita huku na kule wakiwadanganya watu na kuwang'ang'aniza watu kuwa katika vifungo kwamba wao ndio manabii. Mimi ni nabii wa Mungu na nimesema hiki na hiki na hiki, nimeona hiki na hiki na hiki kwenye maisha yako. Kiliwahi kukutokea wewe? Hakijakutokea? Ah, kweli kiliwahi kutokea. Kweli vitu hivi ni kweli, kweli vinatokea. Yaani wanatabiri kwa sababu wanazo roho za utambuzi, wanaweza kuyasoma mambo ya maisha yako wakakueleza. Na kama wewe ni mwepesi tu, huna neno, huna Roho Mtakatifu wa kukuonyesha. Nakwambia hata kama unaye Roho Mtakatifu wa kukuonyesha mambo, manabii wa uongo bado watakuja kukujaribu. Walinijaribu mimi, lakini nakiri kwamba ni kwa sababu nilifanya uzembe mimi mwenyewe, nili step aside kidogo, yani nilikuwa sina concentration sana katika ushirika wangu na Mungu. Nilikuwa sina, na sio tu ushirika wangu na Mungu umefika kiasi kwamba ninatakiwa au nasikia kufanya kitu cha Mungu kwa ajili ya watu wengine, yaani kuwasaidia, kushirikisha wengine kile kitu ambacho Mungu amenipa. Ndio nilipofikia, ndio ushirika wangu na Mungu hapo. Kwa hiyo nikisimama nisipofanya hicho, ninaachia mlango wazi kwa Ibilisi kuleta mambo yake. Kwa hawa manabii nilikutana nao walikuwa ni vijana wadogo kabisa, vijana wadogo kuliko mimi, lakini wana discipline zao fulani, wakawa wanaomba pamoja na mimi. No, actually mimi ndo niliwaambia jamani, tu tunaomba pamoja, kwa sababu mimi lengo langu ni kufanya huduma na natamani nifanye huduma na watu wengine. That was a false principle. Haufanyi huduma na watu wengine, unafanya huduma na Bwana Yesu. Bwana Yesu ndo anakuelekeza kufanya huduma, unafanya huduma, watu wengine atakuletea Bwana Yesu. Na yani kwa kweli hapo hiyo nime backslide sana hapo. Tafuta huyu na yule na yule, tufanye pamoja huduma, tuende kule, tunaenda kutafuta mchungaji fulani kule, tufanye pamoja huduma, tufanye pamoja huduma. Kutana na vile tulivyokutana navyo mpaka baadaye nikija kupiga hesabu nasema ile ni kwa sababu ya upumbavu wangu tu. Mimi mwenyewe tu ningetulia nikapokea moja kwa moja kutoka kwa Mungu, nikaenda Mungu anakotaka niende, Mungu angeniletea watu wa kufaa kufanya nao kile ambacho Mungu ameniagiza kukifanya. Kwa hiyo hata kama una roho wa Mungu bado uko hatarini kudanganywa na hawa manabii wa uongo. Kwa hiyo walikuwa wananipa unabii kwa habari ya maisha yangu, wananipa unabii kwa habari ya kazi, wananipa unabii ule na ule na ule. Baada ya siku chache tu nikaja kugundua kwamba lakini hawa mbona wananielekeza kwao, wananielekeza niwategemee, wanazitaka pesa kutoka kwangu. Baada ya kugundua hilo, nikaamua kurudi kwenye mahusiano na Yesu peke yake. Biblia inasema tuzipime roho. Pimeni kila roho, msipokee kila kitu. Usipokee tu kwa sababu huyu anaonekana anatumia Biblia alafu anatoa unabii. Usipokee tu. Nakupa principle moja kubwa sana. Yaani hiyo principle ukiimaster hiyo, hawa manabii wa uongo hawezi kukudanganya. Yaani hutaanguka kwenye mtego wa nabii wa uongo. Principle hiyo, huyu nabii wa uongo anakuelekeza wapi? Anakuelekeza kwa Yesu Kristo au anakuelekeza kwake yeye mwenyewe? Anasema atayatatua matatizo yako yeye mwenyewe. Hata kama anasema Bwana ameniambia, lakini ni yeye ndo anayekuja kuyatatua matatizo yako. Anakufanya kwamba wewe uko mbali, anakuweka mbali na Bwana. Sababu ili Bwana atatue matatizo yako, si mnakuwa tu karibu wewe na Bwana? Kwani Bwana hawezi kukuambia vitu vya kuvifanya ili utatue zile changamoto ulizonazo? Hawezi kukuambia. Unataka uende kwa manabii wa Baali hao.
Unaenda kwa Baali kama vile huna Mungu. Basi hilo ni tatizo ambalo limewakumba watu wengi sana, kwa sababu watu wengi wao wako bize na jambo hili na bize na jambo lile na jambo jingine. Kwa hiyo ule ubize wao unawazuia kuwa na mahusiano na Bwana Yesu moja kwa moja. Wanaona kwamba kwa nini nisitafute mtu, huyo mtu awe na mahusiano na Bwana Yesu, alafu mimi huyo mtu ndio anihudumie. Bahati mbaya hawa watu hawapo, walishafukuzwa kazi ya kuwa go between, kuwa middleman, walifukuzwa kazi. Yesu anakutaka wewe moja kwa moja, anakutaka wewe moja kwa moja. Tutaendelea na hii, nataka nikusimulie habari moja, kwa sababu nilikutana na mtu mmoja pia ambaye alinishangaza sana. Ngoja nikusomee kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza pale, anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hiyo wametokea manabii wa uongo wengi duniani ambao wanaongozwa na roho zidanganyazo. Tajuaje wanamkiri Yesu? Amesema hapo mstari wa pili, anasema katika hili mwamjua Roho wa Mungu, kila roho ikilio ya kuwa Yesu alikuja, Yesu Kristo amekuja katika mwili, yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Kila roho isiyomkiri Yesu. Na kumkiri sio tu kusema kwa kinywa chake Yesu, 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 au Bwana, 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 au kuomba maombi, oh Bwana, oh Bwana msaidie chema. Kumkiri maana yake ni mimi ukija kwangu Bwana nahitaji maombi, mbea tumwelekee Yesu. Tutakapoomba, wewe cha muhimu ni nenda kasome neno, Yesu atakuelekeza, Roho Mtakatifu atakufundisha, atakuwezesha, atakupa ustahimivu uweze kukabiliana mpaka kushinda. Occupy until he comes, until you overcome. Atakusaidia hivyo. Ukiona na kufundisha namna hiyo, basi ujue hapo ninakuelekeza kwa Yesu. Lakini nikwambia, sasa wewe hebu niletee 200,000 kwanza hapo. Mimi nitaenda nitakuombea, Mungu atajibu, lakini lazima utoe sadaka 200,000. Niletee basi hata 30,000. Niletee hata kitu fulani hivi. Bana anasema unipe hilo gari lako hilo. Hao ni manabii wa uongo, wanajielekezea mambo kwao wenyewe. Ngoja nikusimulie kitu kizuri katika sehemu inayofuata.